Amekuweka pale kwa kusudi maalum. Sehemu yoyote chembe ya Mungu ikiingia, Yesu anasema hivi kwenye habari ya Biblia kwamba ufalme wa Mungu upo kama chachu. Unanielewa vizuri? Yaani ufalme wa Mungu upo kama chachu. Ukiingia kwenye chombo hivi, kwenye dida pale kidogo chap, sekunde dida linajaa. Unanielewa eh? Ukifuatilia nyuma ufufuo na uzima ulipoingia hapa, ilipandwa mbegu tuta. Unanielewa? Lakini nini unachokiona kinatokea? Inajaa. Hii ndio ufalme wa Mungu, upo kama chachu. Usiwaze sehemu uliopo pale upo kwa bahati mbaya. Unanielewa vizuri? Usiwaze uko mahali pale unafikiri kwa bahati mbaya. Usiwaze kanisa la Ufufuo na Uzima liko hapa kwa bahati mbaya. Mungu ameweka kusudi iwepo hapa ili ufalme huu wote utekwe. Unanielewa vizuri? Tuuteke. Usije ukafikiri kanisa tu hili litateka. Hili ni jengo, kanisa ni wewe. Unaelewa? Na ndio maana Mungu kukuumba nalo kusudi. Ndio hapa tunapata kusudi kwamba ili kuvunja, kubomoa, kuharibu, ujenge na kupanda. Unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo unatakiwa upasue kweli kweli. Usiwaze kuna kumwonea mtu aibu. Usiwaze kuna kumwonea mtu aibu. Usiwaze kwamba unatakiwa kumhurumia mtu. Kwenye habari ya Mungu hainaga mchezo. Unanielewa vizuri? Kwenye habari ya mambo ya Bwana hainaga masiala. Tufanyane masiala mengine. Kwenye habari ya Mungu nitageuza falme za dunia kuwa falme za mwanakondoo. Haleluya, kwa jina la Yesu. Unaelewa vizuri? Ninahisi kama umenielewa, Jumapili ijayo utakuwa na ushuhuda wa tofauti. Utakuwa na ushuhuda wa tofauti. Hata usiposema kwako utakuwa nao, na Mungu atakuongoza useme. Ulipopasua kule kijijini ulikozikiwa, ulikopasua kule kijijini ulikozaliwa, kwa jina la Yesu kuna jambo la tofauti, na Mungu aliandaa kwa ajili yako ili kwamba upate kutoka kwenye kile kifungo kwa jina la Yesu. Amen majeshi. Amen majeshi. Kama umenielewa, naamini unalo jambo la kufanya. Kama umeelewa, unalo jambo la kufanya. Amen majeshi. Basi sitakuwa na mengine mengi zaidi.